Nyakaliro oye! Nyakaliro oye! Nilikuwa kwenye kikao na mheshimiwa mkurugenzi ofisini kwake, nimemwambia fedha zote za miradi ya Buchosa ziende kwa wana Buchosa. Maana yake nini? Kama tunanunua cement kwa ajili ya ujenzi wa madarasa yetu, hatuwezi kwenda kununua cement Sengerema. Siwachukii watu wa Sengerema, lakini nataka fedha ya Buchosa izunguke kwa wana Buchosa, hatimaye ifike kwa kila mtu. Mama Muhogo anauza simenti, si ndio? Basi simenti nunuliwe kwa Mama Muhogo. Kuna ndugu yangu mmoja pale anauza pale simenti, anaitwa nani? Nani? Yule mheshimiwa mkurugenzi, tununue simenti kwake ili kusudi watu wetu wapate fedha, watu wetu wapate utajiri. Soko letu hapa chini lijengwa halafu halina maslahi yoyote kwa ajili ya watu wa Buchosa. Soko la samaki lazima likarabatiwe, soko la samaki lazima lifufuliwe ili watu wa Nyakaliro mfanye biashara kwenye soko mpate fedha. Hatuwezi kukubali dagaa zetu kila siku zinaenda Mwaroni. Lazima dagaa zetu ziuzwe hapa. Watu waje hapa kununua dagaa, walale kwenye hoteli zetu. Wakilala hapa watu watapata fedha na mzunguko utapatikana. Nyakaliro oye! Nyakaliro oye! Wangapi wanampenda Mama Samia hapa? Mkono juu. Wakina mama mikono juu. Wangapi wanampenda Samia? Mikono juu. Sema kwa sauti, Samia! Samia! Tunakupenda Samia. Utatuongoza vizuri Samia, kama alivyotuongoza Magufuli. Baada ya kusema hayo, naomba ninyamaze, niwaombe jambo moja la mwisho. Niwaambie nisiwaambie? Ndugu zangu wana Buchosa, kwa muda mrefu mlifanya siasa za chuki, siasa za uadui, siasa za fitina, siasa za hofu na kuogopana. Kwa muda mrefu fulani alikuwa haelewani na fulani, fulani anachukiana na fulani, fulani ni wa fulani na fulani ni wa fulani. Buchosa oye! Ndugu zangu, Buchosa ni moja. Sisi wana Buchosa ni kitu kimoja. Lazima tuishi kwa kupendana wana Buchosa. Mambo ya kuchukiana tuachane nayo. Hatuendi mbele kwa kasi tukiendelea kuchukiana. Sisi wote ni Watanzania, lazima tuishi pamoja, tupambane pamoja, tusaidiane pamoja. Shida yako mama ni shida yangu mimi, na shida yangu mimi ni shida yako wewe. Tukiishi hivyo Watanzania tutafika mbali. Haya mambo ya kuja kuwachonganisha watu kwa sababu ya siasa, Buchosa yakome mara moja. Nyakaliro oye! Nyakaliro oye! Nataka niwaambie na nataka nizungumze, taarifa zangu zifike kila mahali katika nchi hii. Huduma za afya lazima ziwe bora. Wauguzi wetu waache kuwajibu wagonjwa wetu vibaya, na mara moja asiwepo mgonjwa anayenyanyaswa kwenye jimbo hili. Daktari yeyote, muuguzi yeyote atakayemtesa mgonjwa nipigie simu. Nina taarifa za hospitali ya Nyamisri, sawa, kwamba Nyamisri kuna matatizo. Nina taarifa za hospitali ya Mwangika. Mwangika bado kuna matatizo, ingawa mkurugenzi ulienda pale, bado kuna matatizo Mwangika. Nataka kusema kila mwanabuchosa ana haki sawa ya kupata huduma za afya na elimu. Ukinyanyaswa nipigie simu. Tumeelewana? Niwape namba yangu nisiwape? Niwape namba yangu nisiwape? Ukinyanyaswa piga nini? Mimi nitapambana nao, usipambane nao wewe. Wewe niachie, mimi nitapambana nao. Namba yangu ya simu ni, mko tayari? Niseme nisiseme? Namba yangu ya simu ni.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677.
066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.